Amesema hapa, amesema hapa. Ulipo eh? Lakini hapo
Mimi ndio mama yake na Suzana Meshaki ambaye alikuwa ni mwanafunzi huyu mtoto ambaye anaitwa Suzi. Alibainika kuwa na mimba. Nikawa nimeitwa shuleni kwamba mtoto wako njoo mara moja shuleni. Nikaenda. Baada ya kufika shuleni nikaambiwa kwa mtoto wako amebainika katika watoto wote tulienda kupima, ilikuwa process ya kupima mimba wanafunzi, amebainika mwanao ndio ana mimba. Ndipo mambo yakaendelea na upelelezi, ndivyo kupatikana watu wawili ambaye mmoja wao kama maelezo mtoto alivyotangulia kusema, kwa mmoja wao ni baba yake mtu wa kwanza na mwingine anaitwa Msukuma. Sasa basi, naona hii tabia imekuwa endelevu kwa sababu mara ya kwanza ni mtoto wangu wa kwanza ambaye anaitwa Nyabusa Meshaki. Hilo niliwakuta kabisa direct kama alivyotangulia kusema mtoto mwenyewe, niliwakuta na yeye amekiri. Na kabla ya kumkutiliza ilikuwa kwamba yule mtoto sasa mwenyewe alibakwa, na tuliweza kufika hapa kituoni. Mimi nilipotoka hospitali nikafika, baba mtu kaniambia mtoto wako amebakwa, alikuwa ameenda maji amebakwa. Nikachukulia kwamba ni kweli amebakwa, sikuweza kumtilia shaka yoyote. Nikachukua mtoto tukaja paka hapa kituoni tukapewa F3, tukaenda DJ akatibiwa akashonwa. Mipote hapo nikajua kwamba mtoto kabakwa na mwingine. Lakini baada ya siku kadha wa kadha yule mtoto tayari tena akawa nimewakutiliza, wako kitandani. Baba mtu ambaye ni mume wangu akawa ana kile kitete, alitaka kunyanyuka lakini akabaki kiwiko amesimika, na mtoto akajifunika kifudifudi. Nikamwambia nini kimekupungua, na mbona wanawake ni wengi? Akasema mke wangu nisamee. Basi nikaachana na swala hilo. Kama unavyojua sisi tunaweza kwenda kusali tuwaga tunaweza kufarijiwa hata na Roho Mtakatifu. Na haikukomea hapo pia. Kumbe ikawa endelevu, akaenda kumtafuta Maria. Maria naye akamkataa, akamsukuma, akawa na alama kama alivyoeleza, hata mtoto mwenyewe ameeleza hivyo. Nikavumilia kwenye ndoa kama unavyojua uvumilivu kwenye ndoa. Ndo sasa tena huyu Suzi naye akawa tena ni mtu wake. Mimi kumbe na wake wenzangu nafikiri wanangu. Na hakukomea kwa Suzi, alivyoona Suzi ni mjamzito sasa akaingia tena kwa Debora, naye mtoto naye amekiri vile vile. Suzi ana miaka 13, Debora ndio ana miaka 10 hivyo. Kwa hiyo serikali naombeni mnisaidie, nimevumilia vya kutosha.
Kwa kweli kitendo hiki kwanza niseme kabisa ni laana. Lazima jamii ielewe kabisa wazi na itambue kwamba yani mzazi tu kuonyesha maumbile yake ya siri kwa mtoto aliyemzaa, hicho kitendo ni laana. Kwa hiyo kitendo hiki sisi tunakipinga vikali na tunakilaani na tunatoa tamko kwamba wanajamii wengine wasithubutu kufanya kitu kama hiki. Lakini si tu kuthubutu kufanya, lakini yani wanajamii wanapoona au wanaposikia vitendo kama hivi, hata kama yeye hafanyi, lakini kama anasikia aidha jirani yake anafanya, tuwe wepesi kutoa taarifa kwenye vyombo vinavyohusika. Tuna polisi hapa, tuna dawati la jinsia hapa, tuna idara ya maendeleo ya jamii, tuna ofisi ya ustawi katika halmashauri ya mji wa Bunda. Kwa hiyo mimi natoa shime kwa wanajamii, tusikae kimya, tusikae kimya, tuongee, tuzungumze haya mambo. Unajua jambo linapowekwa wazi ndipo suluhu inaweza kupatikana, au ndipo wakati ambapo namna ya kutatua lile tatizo inaweza ikafikiwa kwa urahisi. Kwa sababu changamoto kubwa nayoiona ni watu kunyamaza kimya hata kama jambo wamelifahamu katika jamii inayowazunguka.
Kwa kweli tukio hili namna ambavyo tumelibaini ni mmoja tu kati ya mwanajamii ambaye sitamtaja moja kwa moja. Yeye ni Msamaria mwema, anafahamiana na ile familia. Kwa hiyo alichukua nafasi ya kunitafuta, na kwa kweli alinitafuta masaa ambayo yalikuwa yameshaenda. Wakati mwingine mtu unaweza ukasema muda wa kazi umeshaisha, lakini aliniambia tafadhali, nina jambo la kuongea na wewe. Nilimfuata kule alipo na akanieleza kwa kina. Sasa na mimi tu baada ya kunieleza nikaanza kuchukua hatua, na taarifa hizi nilizipata tu jana na nikafanya mawasiliano, na ndipo mpaka tumefikia hapa kuwakamata hao watuhumiwa, lakini kufanya mahojiano polisi na wale ambao tunaona ni wahanga wa tukio hili.
Kwanza mimi nipongeze huyu mama ambaye ni jirani wa hii familia kwa ujasiri na uthubutu mkubwa ambaye alitafuta namba yangu akanipigia na kunijulisha juu ya tukio hili la kusikitisha, ambapo katika familia hii baba mzazi wa watoto amekuwa akiwabaka watoto wake wa kuzaa watatu na mmoja wa nne aliweza kukataa na akamsukumiza na kumuumiza. Kinachosikitisha katika tukio hili, ameanza kumbaka binti yake wa pili akiwa darasa la tatu. Binti huyo ameenda mpaka ameolewa na bado anambaka. Akaja alijaribu kumbaka binti wa tatu akataa, lakini cha kusikitisha ni huyu binti wa miaka 13 wa darasa la tano wa shule ya msingi Balili, ambaye amekuwa akifanya naye ngono mara kwa mara na hatimaye kumpa huyu binti ana ujauzito, lakini amefanya mapenzi naye mara kwa mara na kuna mwanaume mwingine. Lakini binti mwingine ni wa darasa la 4 ambaye ana miaka 10. Huyu binti anasema baba yake amembaka mara mbili na alikuwa akimbakia kwenye kochi. Huyu wa darasa la 5 anasema kule nyuma ya nyumba ametengeneza sehemu ambayo, lakini mama mzazi anasema amemkamata zaidi ya mara 6 akiwabaka hawa watoto mle ndani. Anasema kilichokuwa kinamuia ugumu ni kuona kwamba hii itakuwa ni aibu kwa jamii au ndugu watamwonaje. Lakini kitendo cha kwanza cha kumbaka yule mtoto wa darasa la 3, binti yake wa pili, alimuumiza na alileta tukio hilo polisi, lakini akaficha ukweli. Kwa hiyo unaweza ukaona tabia ya wanajamii akiwemo huyu mama kunyamazia ukatili kwa kusema kwamba wanaficha aibu. Angalia inavyokuwa na madhara makubwa. Na nitoe wito kwamba iwe ndugu, iwe mme wako, iwe mke wako, iwe kiongozi wako wa dini, iwe ni mtu mwenye mamlaka, ukatili una madhara makubwa na usinyamaziwe, na ni ukiukwaji wa haki za binadamu.